Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye Rais William Ruto kwa mara nyingine ameonekana kumsaliti kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kuhusiana na mazungumzo ambapo wanafaa kuweza kufanya mazungumzo hivi karibuni, mazungumzo ya kuleta mapatano baina ya muungano wa Azimio la Umoja na muungano wa Kenya Kwanza. Akizungumza hii leo alipokuwa kule maeneo ya Meru, kiongozi wa taifa Rais William Ruto ameweka wazi kwamba yeye kwa sasa lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba anafanyia Mkenya wa kawaida maendeleo, wala hana mpango wote wa kuweza kufanya mazungumzo. Rais William Ruto anasema kwamba hataki kuweza kutoa ama kuweza kuwaleta wale ambao ni wasaliti waingie ndani ya serikali waweze kuhakikisha kwamba wanafuruga uongozi wake. Kulingana na Rais William Ruto anasema kwamba mazungumzo yatafanyika tu bungeni na endapo Azimio hawatakuwa wanataka yale mazungumzo yafanyike basi bungeni, basi Rais William Ruto hana haja ya kuweza kufanya mazungumzo nao, akisema kwamba lengo lake kwa sasa ni kuweza kufanyia mwananchi wa kawaida kazi, mbali sio masuala ya maandamano. Vilevile rais ameweza kusuta maandamano ya Azimio la Umoja akisema kwamba kwa sasa ni wakati ambapo watu wanafaa waweze kwenda mashambani ili kuhakikisha kwamba wanalima na kupanda mimea ama chakula ambacho kitaweza kuwasaidia na vilevile kuleta maendeleo hapa nchini Kenya, badala ya kuweza kubeba sufuria na vijiko kuweza kuandamana, akisema kwamba maandamano hayataweza kusaidia. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na matamshi haya ya kiongozi wa taifa Rais William Ruto ambaye anasema kwamba endapo Raila atakuwa anakataa kufanya mazungumzo kwenye bunge, basi huenda mambo yake yakasahaulika hivyo. Nipatie maoni yako pale chini ya tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.